Saa 2 usiku.
Amin.
Sasa huyu mtu ameokoka au ni VIP? Naona ni VIP huyu. Anataka ale kwa kutumia huduma, aishi kwa kutumia mimi ni mwinjilisti, mimi ni mchungaji wa nyumba kwa nyumba. Sikiliza, nataka nikwambie, Tanzania inamhitaji mtu mwenye hofu ya Mungu. Wakisimama watu wenye hofu ya Mungu, wakiomba mbele za Bwana, Tanzania itakuwa salama. Wanaolia hawatalia tena. Waliopewa jukumu la kuiponya nchi ni wale ambao wanaisikia sauti ya Bwana. Nuhu aliisikia sauti ya Mungu kwamba nitaleta mvua ambayo itawachinja wote. Waambie kama wana namna ya kutubu, kama wana namna ya kulia, waanze kulia tena. Sema amina. Unayenielewa peke yake sema amina. Lakini watu waliojaa kiburi wala hawakuisikia hiyo sauti, wala hawakuielewa hiyo sauti. Walitamani mchungaji wao ndo aseme. Sasa taarifa ni kwamba mchungaji wako hana habari na hiyo taarifa, na Mungu hamujui mchungaji wako. Mungu kuna mtu anamjua, akamwambia kama usipotengeneza utanyeshewa na mvua na utakufa na uzao wako.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Serikali inapotaka kuongea na wananchi wake ina mwenyekiti. Wanajua wewe una simu. Wanajua una simu. Useme mbona mimi hawajanipigia simu? Wana mwenyekiti, na mwenyekiti naye ana wajumbe. Useme mbona mwenyekiti hajaniambia? Na wajumbe wana mabalozi. Useme mimi mbona mjumbe hajaniambia? Utakufa. Kila kitu kina utaratibu. Serikali najua kuna mbunge, kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mwenyekiti, kuna diwani, kuna balozi, kuna mjumbe. Wote hao inajua. Unataka Rais Samia kanyage nyumbani kwako ndio useme yeye amesema na mimi, ndio utetemeke. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, nimekuja leo niongee na habari hizi za Mungu. Biblia inasema wakati Labani hajui kinachoendelea, hajui mtoto wa Mungu Yakobo ameamua kuondoka, amedhamiria kuondoka na Mungu amesaini aondoke. Biblia inasema akajipanga, akakusanya kikosi cha wanajeshi, akasema nitamuua Yakobo. Lakini wakati anaifikiria kumuua Yakobo, Mungu akamwambia subutu, usijaribu kufanya hicho kituko, usijaribu kwa sababu Mungu akaweka koma, akaweka kwenye mabano sababu. Angemwambia angejipanga. Yeye anaenda kumfuata Yakobo, lakini hajui miungu yake ndio iliyokuwa inampa kiburi. Anaifuata miungu, anajiamini kupigana, kumbe miungu ndio iliyokuwa inamsaidia kushinda. Miungu imekaliwa, miungu imekaliwa, miungu imechukuliwa na wenye akili. Raheli alikuwa anajua kabisa baba yangu anashinda vita kwa sababu ya miungu, anafanikiwa sana, ni tajiri wa mifugo kwa sababu ya miungu, anakuwa na biashara nzuri kwa sababu ya miungu. Raheli akaona huyu ndo aliyemsumbua baba yangu, mume wangu kwa miungu. Mume wangu amekaa muda mrefu, mume wangu mpaka amedanganywa, ameoa mke mwingine kwa sababu ya miungu ya baba yangu. Akaibeba akaikalia. Labani anaitafuta miungu iko chini ya magodoro ya Raheli. Ndicho ambacho nataka kuongea na wewe leo hii. Hauwezi kushinda bila kuiangamiza miungu ya baba yako, ya mama yako, ya bibi yako. Hauwezi kushinda bila kuiangamiza miungu ya wakuu wetu wa nchi.